Mbona hapa hakuna mlango, amepitia wapi? Hebu.
Hebu kidogo.
Ai.
Hebu afande. Unajua? Hebu kuweni serious. Mbona nyinyi mmemwallow waingie hapa ndani? Ndio na mimi idea sikuwa nataka. Ni wapi ameingilia?
Nikuulize aje afande?
Anaweza toshea kwa hiyo dirisha?
Afande.
Yes sir.
Niambie.
We nani? We kijana? Hebu kuja hapa. Ama anamaanisha aje afande?
Sena afande, hapana DCI. Anamaanisha alioa akiwa shule. Hivyo alioa akiwa shule.
Yes.
Ndio maana alioa akiwa shule.
Hapana, shule gani hiyo unaweza ukiwa shule?
Hivyo ndio inamaanisha sababu ukiona miaka yake na huyu kijana, hii mzee ni mkora hii.
Kwanza
Unajua hata tujaona kijana yenyewe, lakini shida ni 22 years mtoto wake. Yeye mwenyewe anasema alioa tena akiwa na 39 years na ako na 39 years.
Si ni hii tu Ruka anajaribu kutuchanganya tu. Kwani anafikiria sisi ni wajinga?
Hapana. Kijana ni mkora. Hii mzee ni mkora.
Eh, anafikiria sisi ni wajinga eh?
Mzee, ongea ukweli. Mwanzo amenidanganya aliuza mtoto elfu ngapi? 2. Si ni kweli? Alafu sasa hivi anarudi anaanza kusema alioa akiwa na 39 years, mara alitoka shule akiwa na 18 years. Kusema ukweli, kama ulikuwa chap chap unaweza maliza na hiyo miaka, si ndio? Form 4. Lakini sasa wewe,
Oye afande. Na hii kijana anasema ati ako na 18 years. Umeona naye?
Sasa ni simu nataka nipige sababu hata nimeona namba yake.
Na hiyo kijana ikikuja hapa pia tunaweka pingu.
Huyo si tutashika.
Acha akuje, tutapima yeye tujue venye iko.
Eh.
Lakini wameshirikiana na yeye.
Na mzee.
Ni kama wameshirikiana na yeye.
Na mzee, mama anajua mtoto ako wapi?
Mama bibi yako alijua mtoto wewe ndio uliuza?
Bibi yake anajua mahali mtoto ako?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ongea ukweli bana, unajua mimi kitu sitaki ni kuanza kusumbuana na wewe hapa. Wewe ni mzee mzima hivi, mtu unafaa kufanya kazi yako, jiendelesha kimaisha. Kwa nini unauza mtoto?
Sikupenda kwangu, ni shida imenifikisha hapo kuuza mtoto. Nimehangaika sana, nimeteseka sana.
We,
Sasa kuuza mtoto, shida yenye unasema imekuhangaisha, yani hizo shida zote hakuna kazi ingine ungefanya? Kwani hawa watu wote wenye wanaishi hii Kenya wangekuwa shida zinawapata wanauza watoto, hapo kungekuwa na watoto wako Kenya ama watu wangekuwa kwa hii nchi? Sababu unajua unaongea vitu zingine zingine hazieleweki. Wewe unauza mtoto kwa sababu ya shida. Kwani una wewe si ni mwanaume uko na nguvu unaweza fanya kazi hata mjengo?
Ndio nimetafuta hiyo kazi, nimekosa kabisa. Sasa ikabidi niuze mtoto. Nimehangaika sana, nimeteseka sana.
we mzee, ati umetafuta kazi umekosa mpaka umeamua
Nimekosa kabisa, nimekosa.
Na wewe uko na bibi?
sasa uuze mtoto.
Uko na bibi?
Bibi yako. Sasa pia wewe ni binadamu bwana. Pia nyinyi ni binadamu.
Kwa hivyo tukiwa binadamu tuuze watoto, si ndio?
Nimehangaika sana, nimeteseka sana.
Sasa hata sisi tuuze watoto wetu.
Sasa kama umetafuta kazi umekosa, sasa nifanye aje?
Sababu sisi ni binadamu.
Nimetafuta kazi nimekosa. Nimekosa. Sasa nifanye aje?
Sasa mzee, mimi acha nikwambie kitu moja. Mambo yenye unaongea sasa kidogo unaongea vitu zenye hazina mwelekeo. Kwa sababu wewe venye unaonekana na venye unaongea, hata venye tumekuwa station venye wewe unaongea, unaonekana wewe yani ni kama unaona ulifanya vizuri sana, na kwa hivyo unaonekana kama tukuhurumie kwa sababu wewe uko na shida ukaamua kuuza watoto. Sasa wewe venye uko hivi mzee, si ndio? Si umesema sana vizuri uko na shida ndio ilifanya uuze mtoto. Kama mama yako angekuuza kwa sababu alikuwa na shida, ama mama yako hakuwa na shida, ama baba yako, wewe tu ulizaliwa kwa raha, wewe ndio umefika ukakuwa uko na shida. Wewe ungeuzwa, si wewe umeuza mtoto wako? Wewe pia ungezaliwa uuzwe, ungekuwa huko. Kama kungani hivi ingefanyika venye wewe unafanya, hii Kenya tungekuwa tunaishi, ama hata dunia, si Kenya, dunia hii kama watu wangekuwa tukikuwa na shida unauza watoto, tungekuwa kuna mtu anaishi kwa hii dunia.
Shida imenipeleka mbio.
Mzee, mimi sitaki.
So sikupenda kwangu kuuza mtoto, sikupenda kwangu.
Mimi ukiendelea kuongea mambo ya shida, ukiendelea kuongea mambo ya shida, sikiza. Ukiendelea kuongea mambo ya shida tutakosana. Na mimi sitaki uniongeleshe kitu ingine yenye sasa sikuelewi. Unaona?
Pia nyinyi binadamu, pia nyinyi binadamu.
Wacha kuongea. Sikiza, mambo ya binadamu toa hapa kwa makosa unafanya. Kwa hivyo binadamu tuuze wa wengine.
Mnafaa muelewe pia nyinyi binadamu. Nimeteseka, nimehangaika sana, nimetafuta hiyo kazi tunasema mjengo, nimekosa, nikaona hakuna otherwise, wacha niuze mtoto.
Na kwa sababu ni wengi wanatafuta kazi wapati na wana watoto, wameuza watoto wao kwa sababu wana shida.
Sikupenda kwangu.
Ama juu uliuza mtoto, wewe uko na hizo pesa bado zimekujengea nyumba juu uliuza mtoto juu ya shida. Saa hizi una nyumba ngapi umejenga kwa hiyo kazi ya kuuza watoto sababu uliuza mtoto wako? Kuna nyumba yenye uko nayo umejenga saa hii?
Na uliuza hiyo mtoto pesa ngapi kwanza?
Si pesa mingi.
Uliuza ngapi?
Pesa ngapi?
Niliuza pesa kidogo. Ya shida.
Sasa pesa kidogo haina jina,
Ngapi? Utaje hiyo pesa
Ya
ngapi hiyo uliuza?
ngapi?
ni
Eh?
Elfu ngapi?
2,000.
Acha kutupima mzee.
Mzee, wewe usione kama sisi tuko na wendawazimu sana hivyo tena.
2,000 sikupenda kwangu.
Usitubebe tena kama wajinga hivyo sana.
Unajua tumeshika wazazi wengine kama wewe, alafu wanasema ile pesa ambao wameuza watoto si kutoka 2,000 nani? Hawezi uza mtoto kwa 2,000.
Ya shida, ya shida si kitu kingine, ni ya shida. Niliuza juu ya shida, si kitu kingine.
2000 hivi,
Ni shida,
Huyo mzee anakudanganya.
2,000 hivi, moja mbili hivi.
shida, shida.
Wewe mzee, abu angalia hapa 2,000 moja mbili.
Shida si kitu kingine, shida. Nimehangaika sana, nimeteseka. Pia mimi ni binadamu kama mimi. Mnafaa muelewe, ofisa.
Huyu mzee ananidanganya, si ndio?
Mnafaa muelewe maofisa, mnafaa muelewe.
Unatudanganya, si ndio?
Mimi nimeongea kweli, si kupenda kwangu.
Wewe mzee unatudanganya eh? Unatupima pima.
Si kupima.
Wewe umeuza mtoto pesa ngapi nani? Wacha mchezo yako uko nayo.
Nimeuza hiyo, nimesema. Sasa ningefanya aje? Mlikuwa nataka ninginyonge ama mlikuwa nataka aje?
Si hata heri ungejinyonga kuliko hata uuze mtoto.
Eh? Mlikuwa nataka nijinyonge? Eh? Mlikuwa nataka nijinyonge?
Wewe hata mtoto ni wa maana kuliko wewe ambao unamuuza 2,000.
Sikupenda kwangu, shida ilikuwa imenisukuma sana. Sikupenda kwangu, shida ilikuwa imenisukuma sana. Ni shida imefanya niuze mtoto.
Mzee, mzee, acha nikwambie kitu moja.
Sikupenda kwangu.
Saizi unaongea vitu zako na hakuna mtu anakuhurumia hapa tu wakati unafikiria unaongea vizuri hatutahurumia. Acha nikwambie hata kilio nataka kulia ya kujifanya, usifikirie ati sasa ukiongea hivyo ndio tunakuachilia.
Sikupenda kwangu.
Sasa hata ndio unaongeza makosa.
Shida ndio imefanya niuze. Sikupenda kwangu. Shida ndio imefanya niuze.
Acha nikwambie mzee, tumeona watu kama wewe wengi sana. Usione kama wewe ni wa kwanza sisi kuona. Unasikia? Na wanaongeanga venye unaongea hivi, lakini last minute wanaongea ukweli. So wewe wakati unaongea vitu zenye unaongea hizi, acha nikwambie, unaongea kitu yenye make sense kabisa.
Nyinyi mngefanya aje kama ingekuwa nyinyi mngefanya aje? Mmeteseka, mmetafuta kazi.
Nimekuuliza swali, wewe ndio mzee peke yake huko, wewe tu ndio peke yako
Mmetafuta kazi, mmetafuta kazi
Wewe mzee,
umekosa kazi.
mmekosa.
Kwa watu
kuna wazazi wengi
Mngefanya aje?
wengine wote.
sana, kuna wazazi wengi sana wamestruggle na watoto wao hapa nje,
Mngefanya aje? Shida inanipeleka mbio mbio, sikupenda kwangu.
mpaka wanavumilia kulala njaa, mpaka watoto wengine wanalala njaa na wauzi, unaona, na wauzwi.
Sikupenda kwangu. Mateso, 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 mateso.
Sasa wewe ni nani ambao hata huwezi vumilia, unauza mtoto hiyo pesa kidogo namna hiyo mzee?
Nimehangaika sana. Pia nyinyi binadamu.
Hata huna hata akili mzuri ukisema hivyo. Kwani wewe ni binadamu aina gani ambao unauza mtoto? Wewe ni binadamu aina gani? Sasa sisi ni binadamu, hatukatai.
Sikupenda kwangu kuteseka.
Huyu ni binadamu, mimi ni binadamu. Sisi tumeuza watoto wetu na bado tunateseka.
Nimeteseka sana, nimehangaika sana, nimeteseka sana. Sasa ningefanya aje?
Ama unafikiria hapa hii Kenya hii haina shida?
Mngeni
Ama hata sisi tukuli shida?
na kama mngesikia nime mtu
Umefanya nini mtu?
kama singeuza mtoto, kama mngesikia nimeiba mahali kwa wenyewe, mngesikiaje?
Si hata heri uibe kuliko kuuza mtoto.
Mngesikiaje? Mimi
Hata ukiiba Mungu hata atakuhurumia.
niliamua mtoto ni wangu, wache nimuuze, niache kuteseka, niache kuteseka.
Mzee, wacha nikuulize kitu moja. Unajua mzee anatudanganya. Unasikia kitu anasema uongo.
Nimehangaika sana, nimeteseka sana.
Uliuza 200,000 ama 2,000? Hebu turudie sasa. Niangalie kwa macho. Mzee, we, uliuza mtoto 200,000 ama shilingi 200, shilingi 2,000?
Sikupenda kwangu ni kuteseka.
Nakuuliza, nani amekwambia ukae chini? Simama. Nimekwambia simama.
Simama, acha ujinga. Simama.
Wewe unasikianga maneno? Nakuuliza, uliuza mtoto.
Pia nyinyi binadamu mnafaa muelewe, shida ndio inanipeleka mbio, shida sikupenda kwangu.
Nisikize nani? Sikiza wewe, nakuongelesha. Sikiza. Ninakuongelesha. Nisikize nani? Mtoto uliuza 2,000 ama shilingi 200,000?
Mimi niliuza 2,000 ya shida. Nimehangaika sana, nimeteseka sana.
Na sasa nikuulize, kwa sababu shida zako zilifanya, sikiza.
Niliona hiyo
Kwa sababu shida zako zilifanya uuze mtoto na 2,000, hizo 2,000 zimekusaidia, zimebadilisha maisha.
Hata wewe unakaa tu pombe, ulikaa ulikunywa hiyo pesa yote ukamaliza.
Ama ni bangi
Ama
sikupenda
umevuta nani?
wewe unavutanga bangi
kwangu, sikupenda kwangu, sikupenda kwangu ni mashida, mashida.
Nani anakuambia ukae chini? Nimekwambia ukae chini. Mimi nakuuliza wewe.
Nimehangaika sana ya kutosha, nimeteseka sana officers, officers.
Nakuuliza aje? Maisha imebadilika kwa sababu umeuza nini mtoto?
Imechange kidogo
na 2,000.
Na shilingi 2,000.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu,
Na 2,000.
Unajua nani?
kidogo tu.
Deno.
Ama hiyo ilikuwa deposit.
Nini,
Deno.
Hmm?
Huyu jamaa amepata watu wa kuchezea kabisa.
Huyu jamaa anatuhurumia.
si kuchezea.
Huyu
Pia nini binadamu kama
Kucheza.
unataka
mimi,
Sasa nikuulize
tukuhurumie, hapo angalia.
ni binadamu kama mimi.
swali. Sikiza, nataka nikuulize swali tuongee tu.
Unataka tukuhurumie tu.
Nataka tuongee vizuri. Usiulize mtoto 2,000.
Hata sasa hivi mnibaie chakula, niko na njaa kwanza.
Ah, sikiza. Si unasema uliuza mtoto 2,000. Si ulisema uliuza mtoto 2,000.
Wewe hata hufai kukula.
Sikiza.
Unasikia?
Mnibaie chakula,
Wewe hata hufai kukula.
Naongea na wewe.
Unasikia?
mnibaie chakula, niko na njaa kwanza.
Wewe hufai kukula. Unasikia? Hata unafaa tu njaa ikumalize tu.
Mnibaie njaa, mnibaie njaa.
Mimi nakuuliza swali.
Wewe hata si binadamu wewe.
Sikiza.
Unauza mtoto wako kasia hii.
Nikuulize swali.
Sikupenda kwangu officers, sikupenda kwangu
Nakuuliza hivi swali. Unanisikiza?
na kusikiza officer.
You look so stupid ukisema uliuza mtoto shilingi 2,000.
Kwa sababu uliuza mtoto
You look so stupid bana.
So nini binadamu kama mimi, Sasa
Na wacha kutuambia kushinda hapo ukituambia sisi ni binadamu. Sawa?
mimi mtandao kama mimi
Sisi ni binadamu, hatujauza watoto wetu.
sikupenda kwangu, unajua usikuwa na shida sana, ukiteseka sana inabidi uuze mtoto.
Nakuuliza aje wewe mzee? Nakuuliza aje? Eh? Unanisikia?
Inakusikiza?
Nataka nikuulize swali moja. Venye uliuza huyu mtoto na 2,000 ukatumia zimeisha, saa hizi una survive aje kwa sababu mtoto uliuza na pesa ukatumia? Kwa sababu uliuza kwa sababu ya shida. Na nimekuuliza hizo shida ziliisha kwa sababu ushauza mtoto. Nimekuuliza hiyo swali. Saa hizi venye huyo mtoto ulishauza pesa imeisha, unakula aje? Unaishi aje? Unalipa aje nyumba? Kwa sababu tulikupata ukiwa shughuli zako. Unalipa aje nyumba, unaishi aje?
Ama kutoka hiyo siku juu uliuza mtoto, kutoka hiyo siku unalala nje,
Hapana, silali nje.
unakula.
Nakula ni imebaki si mingi, imebaki kidogo.
Nikuulize mzee, acha tu.
Huyu mzee
Nataka nikuulize swali,
Sasa
anatupima bana.
sikiza.
Nani?
Nataka nikuulize swali lingine. Tangu uuze huyu mtoto imemaliza muda gani?
si imekaa si sana, imekaa kidogo tu.
Muda gani? Ngapi kidogo hazina jina?
Juu nakunywanga pombe ni nakunywanga
Sikiza, mimi sitaki kuongelea mambo ya pombe. Nakuuliza, tangu uze mtoto ni siku ngapi zimepita kutoka uze mtoto?
ni siku 5.
Sasa sisi ndo tunachezea, si ndio?
Mzee, nani? Nakwambia nitakushughulikia, utaanza kuongea kama redio, sawa?
Na nyinyi ni binadamu kama mimi, mnafaa
Nani nitakushughulikia? Nani
Nakuuliza aje?
binadamu.
utaongea, utazungumza nani?
Na msinichape tena.
Sawa? Eh? Nani we
Ni
Nakuuliza, uko na uhakika kwamba ni siku 5
usicheze na akili yangu, sawa? Nasikia vibaya sana ukitaja uliuza
siku 5
tangu umeuza mtoto?
mtoto wewe.
niliuza mtoto juu ya shida, ya shida, juu ya shida.
Sia. Stupid.
Uko na uhakika ni siku 5?
Siku 5.
Uko na uhakika?
Siku 5 hata nitauza mwingine. Ya shida. Siwezi teseka hivyo na niko na watoto.
Unafikiria tutakuachilia uuze mwingine wewe? Eh? Mzee,
Sitateseka sana, nitauza mwingine.
unafikiria tutakuachilia hivi?
Nani, wacha kuongea vitu unaongea, unasikia?
Nitauza mwingine.
Eh?
Wacha kuongea vitu unaongea.
Nitauza mwingine, nitauza mwingine juu ya shida.
Unaongea vitu gani hizo?
Siwezi vumilia shida.
Lazima
Siwezi vumilia shida. Nitauza mwingine. Siwezi vumilia shida. Siwezi vumilia shida. Hata mnichape aje, siwezi vumilia shida. Nimehangaika sana, nimeteseka sana. Nitauza mwingine, hata mnichape. Shida na nyandama.
unafikiria sisi ni wajinga tutakuachilia uendelee kufanya hii shughuli yako ya ujinga ati mpaka uko na hadi wewe una hata akili mzuri, mpaka sisi wenyewe unatuambia utauza mtoto mwingine.
Ni ya shida, officers. Ya ni bila mimi niko na watano.
Uko na watoto wangapi wewe kwanza? Watano. Wameuza ya kwanza.
Wa kwanza.
Usione mimi ni mjinga wakati nakuuliza mtoto uliuza pesa ngapi. Ninakuuliza wewe unaongea vitu zako. Nakuuliza wewe unaongea vitu zako. Kwa nini unataka kunibeba mjinga jamani? Mbona unifanyie hivyo?
Anza kuropoka ukweli, sawa?
Mtoto
Mimi nakuuliza hivi.
Anza kusema ukweli.
niliuza ngiri 10.
Yeah?
Sawa?
Mtoto niliuza ngiri 10.
Ngiri 10.
Na kwa nini masaa yote? Nimeongea kwa sababu niko na simu yako. Si niko na simu yako hapa nani? Na hiyo mambo yote yenye tunaongea na wewe ninajua. Si ndio simu yako? Hebu rudisha kwanza hiyo wakati yenye tumeongea na wewe. Unasahau umenipea simu yako na nikaangalia kila kitu. So na hii message. Hii message si ni wewe ndio ulikuwa umeandika. Usifikirie nikikuuliza na kuuliza kitu sijui. Hapa umeandika my son, alafu umerudi umeandika message vizuri unamwambia hakikisha mama yako asijue. Si ni message wewe umeandika, si wewe mwenyewe unaona simu yako. Si unaona message? Mbona sasa unidanganya na wewe ni mtu mzima jamani? Hii message nimeiangalia vizuri na ndio nikaangalia umeuza shilingi 10,000 na hata pesa zenyewe hujapewa zote. Si ni kweli?
Nimepewa deposit ya
Alafu sasa ndio hiyo 2,000 ndio umesema nitakupatia. Na huyu kijana wako kwanza mwenye ulipatia 2,000 yako wapi? Kwanza hata hujampatia. So umesema utampea 2,000.
nilisema nitampea.
Ulikuwa umesema utampatia 2,000. Si ndio hiyo ulikuwa umesema utampea 2,000?
Yaani mnashirikiana na mtoto wako kuuza mtoto, yes.
Alafu hizo 2,000 ulimpatia?
Si shida ndio ilikuwa
Ndio nauliza, sema ukweli. Huyu mtoto kuona uhakika mwenye mmeuza ni mtoto wako?
huyu ni mtoto wangu.
Na inafikaje mpaka mshirikiane na kijana wako kuuza mtoto na yeye ni dada ya huyo?
Shida ndio imefanya niuze mtoto. Shida imenipeleka mbio sana. Nimehangaika sana.
Kwa nini unafanya kitu kama hiyo?
Nimeteseka sana.
Sasa mimi nimekuuliza vizuri, uteseke mpaka uuze mtoto mpaka unanidanganya na niko na simu yako na nilikwambia vizuri toa password na ukanionyesha kila kitu ninaona. Hata password yako si niliona, ndio maana nimekaa na hii simu kwa muda sana nikiiangalia. Alafu inafika saa hizi wewe unataka kunidanganya unaniambia ati.
Nikuteseka, nimehangaika, nimeteseka sana.
Hafsa. Habari ya saa hii?
Poa sana sana.
Kwa salama?
Poa sana sana.
Sawa sawa.
Kwa vitu saa.
Niko sawa.
Eh.
Si tuko hapa.
Mm.
Ni venye nimeona missed call yako ni kama simu yangu ilikuwa silent, although venye nimekutext message na nikaona si mbali na yeye ni sharp umefika tu.
Mm. Nimetembea tembea na watafute. Kama nitembee tembee huko ndio niwatafute nione mahali nitawapata.
Okay. So huyo jamaa yetu huyu Mzee anajaribu kunidanganya hapa, lakini mtoto aliuza 10,000 na hata 10,000 yenyewe hakulipwa yote, na ajabu ni kama ameshirikiana na kijana yake.
Mm.
Sababu hapo kwa message ameandika maisana, amemwambia kwamba ati hiyo mpango zenye wanapanga asiambie bibi yake ambaye ni mama ya huyo kijana. So mimi nilikuwa nafikiria itakuwa vizuri sasa tena tutafute huyo kijana kama ni simu, kwa sababu hata message yenye ameandika simu yake niko naye hapa. Sasa nafikiria kama tunaweza piga hiyo simu ndio tujue venye tunafanya.
Ni sawa ofisa.
Sababu huyu jamaa, huyu mzee, sijui ni mzee ama ni kijana, kama huyu ni mzee tu.
Ni mzee hii.
Ni kuna venye ako na kaujanja kingine.
Huyu ni mzee.
Mwanzo ameniambia aliuza mtoto shilingi 2,000 na sasa anasahau ni simu alinipea, niko na simu. Sisi tukiwa pale kwa tumeipitia. Kwa sababu wewe ulikuwa na haraka huku kwa na mimi.
Huyu kijana ni mkora.
Nilikaa na hii simu sana. Nimeipitia leo asubuhi nikaangalia kila kitu, details zote. Nikapata kuna mtu anaongea. Nasema Hisani sikuwa naelewa ni nani, lakini tumefaa kunotice ni mtoto wake.
Oh, ni mtoto wake.
So venye yeye ananiambia kwamba waliuza mtoto na ni walikuwa wanafanya hiyo deal na kijana yake. Sasa huyo kijana ndio mwenye nataka nijue, tukimpata yeye atatusaidia kujua ni mpango gani ilikuwa inaendelea.
Na Na huyo kijana anaishi na mzee.
Hata by the way, huyo kijana mnaishi na yeye?
Tunaishi naye.
Eh.
Ako na miaka ngapi kijana wako?
Na sasa nataka nijue kitu ingine.
22 years.
22 kijana wako. Na ako 2 years.
2 years. Wewe mwenyewe miaka yako ni ngapi?
Wewe uko na miaka ngapi?
39.
39.
Hapana. Mzee acha kutupima 39 na uko na mtoto wa 22 years.
Hapana.
Wewe acha mchezo mzee.
Hii si 39.
Nilioa kitambo.
Ah, hakuna mambo ya wewe huko unaenda shule.
Hapana. Ngoja, ulio ukiwa primary ama high school?
Ama hata hukusoma.
Ulisoma? Na kuongelesha kiburi mimi sipendi.
Ulisoma?
Nilioa nikiwa
Ulisoma.
Shule ulienda?
nilienda shule
Alafu ukasooa ukiwa na miaka ngapi?
Ukafika?
Ulifika class?
22 years.
Ha?
Nilioa nikiwa 22 years.
Ah, ah, mzee.
Ulio 22 years.
Sasa kama ni hivyo basi una miaka 40 something years.
Ngoja, ulio ukiwa na 22 na uko na 39 na kijana wako ako na 18.
Huyu mzee hata hajielewi bana. Huyu hata hajielewi, hata ama hata hujui hata miaka ya first born yake.
Hii mtu hapana. Hapana.
Yes sir.
Hii wazee mnashika hii. Hii watu wanakunywanga bangi kijana, hii mzee ni mkora.
Sasa wewe ulioa ukiwa na haya na shule ulimaliza ukiwa na miaka ngapi?
Ni mkora. Ni mkora sana.
Ah, twende pole pole. Shule ulimaliza ukiwa na miaka ngapi?
Shule 18 years.
Alafu kwa uka 18 years, yes, mtu anaweza maliza form 4. Ilikuwa form 4 ama class 8?
Ulienda secondary?
Nilienda
Alafu ukamaliza ukiwa sawa, hiyo tuwezi kata. Alafu sasa ukamaliza ukiwa na 18 years unamaliza secondary. Ehe. Alafu ukaoa ukiwa na miaka ngapi?
39 years.
Mzee, angalia hapa.
Sasa ukaoa ukiwa na 39 years.
Angalia hapa eh. Ona
Hebu niangalie vizuri. Ukaoa ukiwa na 39 years. Alafu sasa hiyo 39 years uko na mtoto wa 22 years.
22 years.
Sasa hii ulio ukiwa umezaa shazaa tayari. Ama anamaanisha hajafanya?
Sena afande hapana DCI. Anamaanisha alioa akiwa shule. Hivyo alioa akiwa shule.
Yes, yes.
Ndio maana alioa akiwa shule.
Hapana, shule gani hiyo unaweza ukiwa shule?
Hivyo ndio sababu ukiona miaka yake na huyu kijana, hii mzee ni mkora hii.
Kwanza
Unajua hata tujaona kijana yenyewe, lakini shida ni 22 years mtoto wake. Yeye mwenyewe anasema alioa tena akiwa na 39 years na ako na 39 years.
si ni hii tu Ruka anajaribu kutuchanganya tu. Kwani anafikiria sisi ni wajinga?
Hapana. Kijana ni mkora. Hii mzee ni mkora.
Eh, anafikiria sisi ni wajinga eh?
Mzee, ongea ukweli. Mwanzo amenidanganya aliuza mtoto elfu ngapi? 2. Si ni kweli? Alafu sasa hivi anarudi anaanza kusema alioa akiwa na 39 years, mara alitoka shule akiwa na 18 years. Kusema ukweli, kama ulikuwa chap chap unaweza maliza na hiyo miaka, si ndio? Form 4. Lakini sasa wewe,
Oye afande. Na hii kijana anasema ati ako na 18 years. Umeona naye?
Sasa ni simu nataka nipige sababu hata nimeona namba yake.
Na hiyo kijana ikikuja hapa pia tunaweka pingo.
Huyo si tutashika.
Acha akuje, tutapima yeye tujue venye iko. Lakini wameshirikiana na yeye.
Na mzee.
Ni kama wameshirikiana na yeye.
Na mzee, mama anajua mtoto ako wapi?
Mama bibi yako alijua mtoto wewe ndio uliuza?
Bibi yake anajua mahali mtoto ako?
Hakujua,
Na hata kama sasa hajai ripoti mahali, hujaiona akishughulika mambo ya mtoto?
hakushughulika.
Hakushughulika na wakati
Uliambia yeye aje?
alikuuliza mtoto ako wapi msichana, ulimwambia ako wapi?
Je, hii password yako ulikuwa unanionyesha nafanya hivi ama nafanya aje?
Mzee, nakuongelesha.
Mbona tena imenipotea? Weka haraka.
Mzee.
Imejilock tena. Okay, sawa.
Na wakati ulikuwa na mtoto, mama mtoto anauliza mtoto ako wapi?
Niliuza juu ya shida.
Kuuza si shida.
Tukatai, uliuza juu ya shida.
Tunauliza mama alijua.
Mama, wakati bibi yako, uliambia bibi yako mtoto ameenda wapi?
Mimi sikumwambia.
Ulimwambia ako wapi? Hukumwambia.
Hukumwambia?
Na mama aulizi mahali mtoto ako.
Nilinyamaza. Nilinyamaza tu, sikumwambia.
Na mama aulizi mtoto.
Mama ana.
Mama anauliza.
Hata ako na wasiwasi.
Nani ako na wasiwasi?
Mama
Ako na wasiwasi ya nini? Mtoto amemaliza nje siku ngapi?
amekaa sana.
Amekaa sana, mama ako na wasiwasi. Hiyo masiku yenye mtoto amekaa nje, hata mama mwenyewe ako wapi? Mama ako wapi sahi?
Ako.
Ako wapi? Mnaishi naye? Na huyo kijana mwenye nasikia ako na 22 years ako wapi?
Huyu ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako eh?
Haya, kidogo mtanyamaza kidogo.
First.
Asisikie tunaongea hapo tuka.
Hata hiyo mama lazima tutafute hiyo mama.
Hiyo lazima tutafutie hiyo mama.
Sikiza kwanza tusikie. Ongea na yeye, umwambie unamhitaji.
Halo.
Hello.
Jambo baba.
Sijambo.
Nasemaje?
Uko wapi?
Sasa niko busy kiasi. Pengine ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka ukuje mahali ulikuwa na yule mtoto.
Sasa niko busy.
Hakuna mbizi, wachana hiyo kazi unafanya ukuje hapa, unaitwa na baba yako. Achana hiyo kazi, hapana.
Lakini sasa
Utaenda kwa kuochi mboli ama utakuja kuona baba yako.
Sawa, jana kama.
Nimekwambia ukuje.
Sawa.
Harakisha.
Sawa.
Nimekuuliza swali mzee, mimi ni officer.
Yes.
Mimi ni OCS. Mimi ndo nasimamia station. Nikuuliza wakati umechukua mtoto wako umepeleka, mama kwa na wasiwasi. Mama akuuliza yako wapi? Mama ameripoti kila mahali. Kuna mahali ameandika kama OB, ako na OB ya mtoto wake kupotea.
Ako na
Alienda mpaka shule kuconfirm mahali mtoto anasoma. Alikuwa anasoma
Ama kwa ameenda shule?
ama kwa aenda shule? Alikuwa anaenda shule ama hakuwa anaenda shule?
2 years ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo. Na mama hakwenda kutafuta hata OB ya mtoto. Ajue mtoto wake alipotea. Nikikuongelesha unanijibu fasta chap chap nachangamka.
Sikuwa nataka kujua.
Uko unataka kujua sasa, inafaa uchangamke ujue mahali mtoto wako. Huyu kijana ako wapi?
Anakuja.
Anakuja ni mtoto wa nani kwako? Ni Ehe.
Huyu ni first born wangu. Huyu ni first born wangu.
Mnaishi naye kwa nyumba moja? Na anafanya kazi wapi ama ako shule?
Tunaishi naye kwa nyumba.
Love that you show